Hata mikesha tunafanyaga mikesha, eh? Kuna mazingira hatarishi. Wakati mwingine tunaweza sisi tusifikiri sana, lakini tujikute tumetengeneza mazingira hatarishi. Wakati tunapoanza mkesha na tunapomaliza, tunaweza tusijiulize watu watafikaje. Na hapo kuna wasichana na wavulana ambao inabidi msichana mwingine amwambie kaka, nisubiri ili twende wote. Kwa hiyo anamsubiri saa 2 mbili, saa 3 anampitia. Hiyo sisi hatufikiri kuna mtihani unaweza kutokea. Saa 10 nayo ukiondoka, tunajua tu Yesu atawatangulia. Lakini unaweza kutokea la kutokea. Niliwahi kusikia kijana mmoja ikawa kila mara ndiye anampitia dada mmoja na baskeli. Mwanzoni alikuwa anamchukua msichana hapa nyuma na baskeli, baadaye akawa anambebea hapa. Alikuwa anambebea nyuma, baadaye akahamishia. Mara wanaanza kusikia wao, nataka nimuoe. Kumbe wameshaanza. Kwa hiyo tunahitaji tuwaepushe watu na mazingira hatarishi. Ndio maana inaweza katokea mvua inanyesha, mtu mwisho wakati wa kurudi akaondoka, mvua ikaja njiani, akasema tulale tu kwangu, maana baadaye nitakuwa asubuhi nitakukimbiza nyumbani. Na akasema hata hivyo hii mvua kubwa hivi naendaje? Kwa hiyo unajikuta hata sisi unaweza tukahusika tukamsababishia mtu dhambi.